الواجب على نساء المسلمين التفقه في الدين والتبصر والحذر مما حرم الله عليهن، والحرص على أداء ما أوجب الله من الصلاة والزكاة وصيام رمضان وحج البيت مع الاستطاعة وأداء حق الزوج وحق الوالدين وحق الرحم وحق الجار. الواجب عليهن جميعا مثل الرجال، الواجب عليهن تقوى الله والاستقامة على دين الله والحذر مما نهى الله عنه، ومن ذلك التبرج والخروج بالزينة إلى الأسواق أو الطيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، عندنا بشرى سارة لجميع أهل هذا البلد. Ndugu zangu Waislamu, tunayo bishara njema yenye kufurahisha kwa watu wote wa mji huu. Nu'linu alaykum wa ala jami'i almuslimin biiqamati ad-dawrati al-ilmiyati an-nisaiyya. Tunapenda kutangaza rasmi kwenu nyote juu ya kusimamishwa semina ya kielimu insha Allah ya wanawake. Semina hii itasimama katika mji huu wa Moshi, wa fi hadha almasjid, Masjidu Jundub ibn Junada harasahu Allah ta'ala, katika msikiti huu, msikiti wa Jundub ibn Junada. Daura hii itaitwa Dauratu Ummi almu'minina Khadijata binti Khuwailid an-Nisaiyya almunaqidati fi masjidi Jundub ibn Junada bimoshi. Semina hii itaitwa ni semina ya mama wa waumini Khadija binti Khuwailid, semina maalumu ya wanawake. Itafanyika semina hii katika msikiti huu wa Jundub ibn Junada hapa Moshi. Kwa hivyo tunawatangazia Waislamu wote na hasa hasa nisaul muslimin, wanawake wa Waislamu, minal ummahati wal fatayat, wakiwemo wakina mama na wasichana. Tunafahamu kwamba hichi ni kipindi cha likizo za maskuli na mashule mbalimbali. Wanawake wengi wana faragha, wasichana wengi wana faragha, basi ni wakati wao wa kutumia fursa hii. Ninawatangazia hapa nyinyi wanaume mlio msikitini kwa niaba ya hao wanawake, mufikishe habari majumbani kwa wanawake walio chini ya mamlaka yenu juu ya daura hii, semina hii. Tayib, tarehe ya semina itakuwa semina kuanza kwake rasmiyan itakuwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 8 ya mwezi wa 12, mwezi wa Disemba mwaka 2024, ambapo ni sawasawa na tarehe 7 Jumada al-Akhir, Jumada ya pili hiyo. Semina hii itakuwa ni ya muda wa wiki mbili, kutokea tarehe 8 ya huo mwezi wa 12 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 12 2024, ni sawasawa na tarehe 20 ya mwezi wa Jumada al-Akhir. Kwa hivyo ni semina ya wiki mbili, limuddati usbu'ain, ni semina ya wiki mbili. Semina hii itaanza kwa kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi na masomo yataendelea mpaka saa 6 kamili mchana, kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana kila siku. Alkutubu almadrusa, vitabu ambavyo watasomeshwa wanawake. Kitabu cha kwanza ambacho watasoma ni kitabu al-Adhkar wal-Adab li Sheikh Abdul Muhsin ibn Muhammad al-Qasim fi qism al-Adab. Watasomeshwa kitabu hiki upande wa adab, zile ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zilizowekwa kwenye kitabu hiki. Kitabu kingine ambacho watasoma wanawake hawa ni kitabu al-Mar'a, Durusul Mar'ati al-Muslima li Sheikh Muhammad ibn Shami ibn Muta'in Shaiba hafidhahullah. Kitabu maalumu hichi kwa ajili ya wanawake kilichobeba ndani yake darasa mbalimbali za mwanamke wa Kiislamu. Hicho ni kitabu cha pili. Kitabu cha tatu ambacho watasomeshwa wanawake ni Qawaidu wa Masailu fi Taharati almar'ati almuslima alhaidhi annifasi as-sufrati walkudra walistihadha. Kitabu hiki ni tungo ya muallifa Sheikhatu bintu Muhammad al-Qasim. Kitabu kimeandikwa na mwanamke hichi. Hivi ni vitabu vitatu ambavyo vitasomeshwa katika daura hii. Kitabu cha hadithi cha kwanza hicho. Kitabu cha pili kitabu maalumu Kwa ajili ya wanawake, Kitabu al-Mar'a, Durusul Mar'ati al-Muslima cha Sheikh Muhammad Shami hafidhahullah. Lakini kitabu cha tatu ni kitabu kinachozungumzia tahara ya mwanamke, ikiwemo ahkamu za hedhi, nifasi, umanjano, uvumbivumbi na damu ya ugonjwa, qawaidu wa masailu fi taharati almar'ati almuslima, kitabu cha Sheikha bintu Muhammad Al-Qasim hafidhaha Allah subhanahu wa ta'ala. Walimu katika semina hii insha Allah ta'ala ni al-Ustadh Abu Naima Fadil ibn Rashid Mchinji hafidhahu Allah, wal akh Abu Nufaida Hussein ibn Said hafidhahu Allah, ndio watakaoendesha semina hii. Sasa haya maelezo ninayatoa yafahamike, na nyinyi muyabebe maelezo haya, muwapelekee wanawake huko majumbani, wake zenu, watoto wenu, dada zenu, shangazi zenu, mama zenu, na wale wote katika wanawake walio chini ya mamlaka zenu, waje kuhudhuria katika semina hii. Ni wiki mbili tu. Tunataraji biidhnillah ni semina ambayo itakuwa na mafunzo muhimu sana kwa wanawake. Dauratu Ummi almu'minin Khadija binti Khuwailid an-Nisaiyya almunaqida fi Masjid Jundub ibn Junada Bimoshi. Kwa hivyo maelezo haya yatakuwa yakikaririwa kutoka leo mpaka insha Allah taala utakapofika muda wa semina yetu. Na pia tutawaomba vijana wetu watusaidie kuyatangaza matangazo haya katika maeneo mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, kupitia magrupu yetu, ni mamoja kwa sauti hii au kwa maandishi ambao watayaandika wao ya kusomeka vizuri, waitangaze semina hii kwa ajili ya wanawake kuhudhuria. Ni semina maalumu kwa ajili ya wanawake wa Moshi. Tambihi hapa, sisi hatuna maandalizi ya kupokea wageni katika wanawake wala wanaume ambao wanatokea nje ya Moshi. Hatuna maandalizi hayo. Semina inawahusu wenyeji wa mji huu, lakini kama kuna mtu atampata mwenyeji wake mahali pa kumhifadhi ahli yake na watoto wake penye usalama, akataka watu wake kuhudhuria semina hii, albabu maftuhun. Lakini kazi yetu hapa ni kusomesha na watu kuondoka. Hakuna maandalizi ya malazi wala chakula. Aje mwanamke ashakunywa chai yake kwa ajili ya kusoma, na baada ya masomo kabla ya dhuhuri tunawaruhusu kwenda kula ugali nyumbani. Sawa sawa, eh? Tambihi muhimu hii. Basi ni hayo, na tutaendelea kujuzana sisi kila mara insha Allah taala katika mazungumzo yetu.
اليوم ولله الحمد النساء صرن متعلمات في الغالب، وصار منهن مدرسات وخريجات من المدارس الثانوية وكليات الشريعة وأصول الدين وكليات الدعوة، فالغالب عليهن أنهن قد تعلمن وخرجن من الجهل، لأنهن درسن مقررات العقيدة والفقه والحديث والتفسير، فحملن علما يستفاد منه لو أنهن استثمرنه في الخير لأنفسهن ولغيرهن. فعليهن أن يعلمن أخواتهن مما علمهن الله عز وجل.